Kwa majina naitwa Stanley Mtuma, mimi ndio katibu mkuu wa Kenya National Paralympics Committee, ambao kwa Kiswahili ni chama kikuu cha michezo ya walemavu hapa Kenya. Kwa hiyo tuko hapa Marina Seaside Resort kwa ajili ya ku launch, wasemaje kwa Kiswahili? Kuzindua boti la michezo la PR2. Na hapa tuko na president wetu pia Mr. Ronald Milare wa chama cha Paralympics na bwana Richard Olaki, president wa Federation ya Kenya Rowing and Canoeing Federation, pamoja na wanamichezo wengine na pia makocha na wenzetu ambao ni wafadhili na partners.
Lakini kwa mtazamo wako mchezo huu wa rowing kwa walemavu umepatiwa kipaumbele sawia na michezo mingine iliyoko nchini?
Hilo ni swala nyeti, manake tukisema kupewa kipaumbele itategemea kipaumbele kama na serikali ama na wachezaji wenyewe ama wananchi wa kawaida. Kwa hiyo hii michezo ndio wakati huu yote ya walemavu tunataka tufanye ile zaidi, tuongeze pia na kushirikiana na watu tofauti tofauti, kama ni mashirika, kama ni resort kama hii, ili tuweze kupandisha hii michezo kama vile kunavyokuwa sehemu zingine duniani.
Hii boti imetoka kwa serikali, imetoka wapi? Alafu hii ni klabu ya kwanza hapa Mombasa ama Coast kuwa na boti kama hii.
Hiyo nitajibu moja na ingine Bwana Olaki ambaye ni president wa Rowing and Canoeing anaweza kujibu kwa ufasaha zaidi. Ufadhili umetoka katika idara ya michezo na tunashukuru sana the Ministry of Sports, Creative Economy and Youth kwa kutufadhili ili kuendeleza hii michezo, na hili boti ni brand new boat, kampuni ya Swift ambayo inatumika na mataifa makubwa duniani. Kwa hiyo tunatumai itasaidia sana, lakini nafikiri Bwana Olaki ambaye ni wa rowing ndiye ako katika nafasi bora kueleza kama kuna boti zingine na maendeleo ya michezo hii ya rowing. Asante.
Angalia sisi huku.
Oh, sawa.
Umelipata hilo swali ambalo alikuwa ameulizwa katibu? Jitambulishe alafu uweze kutueleza kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekupigia pasi wewe ujibu vizuri.
Naitwa Richard Olahi, mwenyekiti wa wapiga makasia wa Kenya au Kenya Rowing and Canoe Federation. Sisi we are affiliate wa KNPC and National Olympic Committee na tunafanya chini ya sheria za idara ya spoti, Ministry of Sports. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kwanza kabisa kushukuru serikali yetu kupitia kwa Wizara ya Michezo, kupitia kwa KNPC na ushirikiano wa National Olympic Committee kwa kutuletea boti mpya. Hakika tumekuwa na changamoto za boti kwa sababu hii ni sport mpya hapa Kenya, na changamoto nyingi imekuwa katika kupata ile equipment. Tumekuwa tukishauriana na KNPC na akanipatia kipaumbele, na nashukuru kwa sababu umbali huo umetuleta, kwa sababu Kenya, timu yetu ya walemavu imeshiriki katika michezo ya Olympics kule Rio de Janeiro, Brazil 2016 ikiongozwa na kijana aliyeitwa Itaken Kemoi. Mwaka 2021 tukawa na para aliyeitwa Asia Mohamed ambaye alishiriki Tokyo. Mwaka jana kule Paris tena huyu msichana alituwakilisha katika kiwango cha PR1. Kwa hivyo tumekuwa na shida ya equipment, lakini amejikakamua, na kwa vile tumepata hii boat, tunajua kwamba tunaongeza wale wachezaji na matokeo yao yataanza kuwa mazuri kabisa, kwa sababu hii ndio imekuwa changamoto katika huu mchezo.
Labda huu mchezo hapo pwani unaonekana kuna vile imekuwa ikifanyika, labda kama federation kuna zile sheria ambazo mmeweza kuziweka, ukiangazia ile tukio la juzi kule Tudor Water Sports.
Hakika mchezo wetu huwa kitu cha kipaumbele huwa tunapatiana kinaitwa safety.
Kitu cha kwanza kama wana rowing tumeanza miaka ya nyuma, lakini hatujawahi kuwa na kisa kama kile ambacho kilifanyika, kwa sababu sisi kwa tunaweka safety kwanza. Kitu cha kwanza mchezaji anatrainiwa kwa swimming pool ajue kuswim. Akishabobea katika swimming kwa swimming pool ndio tunamleta kwa maji hapa tumzoeshe pia maji. Akishazoeshwa maji namweka kwa boat. Akiweka kwa boat hapa anaanza kuonyesha capsizing. Kuna hapa coach wetu mlemavu anaitwa Miriam amefuzu mafunzo ya ukocha kutokana na shirika letu kuu ambalo linaitwa World Rowing. Kwa hivyo kwa makinifu kabisa, na ndiye amekuwa kipaumbele katika kuleta vijana wengi sana walemavu katika mchezo huu.
Labda mmeweza kupeleka masomo huku mashinani kuhusiana na huu mchezo na the safety precautions.
Ni kweli hii mchezo hatuichezi tu hapa Mombasa, tuna clubs kule around Lake Victoria, Kisumu, Maritime, kuna Busia, Bumbe Rowing, kuna clubs Masinga, kuna clubs Nairobi Ruiru, tuna clubs hapa Kenya Navy, KPA, Tudor, tuko na clubs nyingi sana ambazo zinashiriki mchezo. Yeah.
Uko wapi? Tumalize na
Nandwa. Mimi nimekuwa mchezaji wa para rowing na pia sasa ni coach na niko kwa technical team ya federation na huwa nina work hand to hand na Kenya Paralympic Committee.
Labda growth ya huu mchezo hapa Kenya iko aje?
Growth hii mchezo hapa Kenya naweza sema inaenda kwa sababu kupata pia wachezaji si rahisi. Sio kila mtu ni mtu wa maji, especially ukikuja uongeleshe mtu umwelezie ni mchezo ya walemavu anaweza itikia. Ukikuja umwelezee zaidi sasa inahusiana na maji, mtu anakwambia kama ni hiyo mchezo ungenitafutia ingine, lakini sio hiyo. So kuconvince watu wakuje pia si rahisi. So hiyo inamaanisha kupata wachezaji wengi kwa hii sport, it is not that easy, but we are trying, at least tuna kadhaa. Yes.
Labda finance umesikia ukisema kwamba inataka pesa nyingi sana for this sport. Wito wako labda?
Kusema kweli mchezo si mchezo kama ile ingine, unaweza, hakuna mchezo rahisi, lakini ikikuja kwa kifedha, this game is expensive. Ni expensive game kwa sababu mchezaji mmoja anahitaji watu kadhaa, sio coach peke yake. Kunatakikana diver, life savers, na utapata pia kunatakikana motorboats. Hizo pia zinahitajika, ni ukumbuke hiyo ni za engine na si boat moja. Kwa kama mko serious, you need like one or three or two boats, na sio rahisi. It means kila siku tunafaa kukuwa na pesa during training. Si ile game tu unatokezea unasema nishachapa training mimi nimeenda. Hakuna cost yoyote, ina cost.
Wachezaji labda ni wangapi na wale mko nao?
So far tuko na around 10 players and now tunashukuru KNPC, through KNPC Federation tumeng'ang'aniwa, at least sasa tumepata boat kwa sababu ya vile hatukukuwa na boats, enough boats. Tuna start na swimming, then after sometimes watu wana disappear cause hatuna boats zile za kutrain nazo, zile the right boats for persons with disability. So tuko na wachezaji wako kadhaa, but pia hao wamejaribu vile wanaweza na pamoja na technical team tumejaribu vile tunaweza na tumejaribu, tumekuwa na wachezaji kiasi wale wameshashika game.
Ladies wameembrace vipi huu mchezo wa rowing?
Ladies wameembrace vizuri, though wengi unajua wanaogopa. Tuko na very few ladies. At first tulianza tukianza kama swimming, tukafanya training, we had like 15 girls. So wakati tulifika level ya kuingia sasa kwa maji hii bahari, walikuja wakadisappear, tukabakia kama ladies. There are three ladies wale sasa wamebakia. So it shows that ladies si ati wameembrace vile, but with encouragement at least tuko nao few.
Labda swali la mwisho kabisa, Coast ina enjoy eneo kubwa sana la bahari na tumeona county government zetu bado hazija embrace sana huu mchezo, labda ujumbe wako.
Ujumbe wangu kwa wale wahusika ni waweze kuona hii mchezo vile iko. Ni mchezo pia ni ya kuinua community, kuinua county. Ni mchezo mzuri sana wakijitolea na wakiamua kushikana na vitengo ambazo ziko zile already ziko pale hivyo on board kutusaidia kwa hizi game. Wakishikana vizuri, hii ni game moja sana ya kutupeleka mbali, na ni one game itakuwa ni game ya have fun, ya kuinua wachezaji na at the same time ita employ watu wengi, yeah.